Mpendwa mfuatiliaji wa Perfect Treatment TV, tutakwenda kuangalia kwa pamoja mmea huu, mmea ambao unatibu maradhi yaliyo sugu na maradhi mengi tena mengi kweli kweli ambayo yanasumbua miili yetu, na hapa tutakwenda kuangalia takriban maradhi 22. Mmea huu unatibu zaidi ya maradhi hayo, lakini katika video hii nitakuletea maradhi hayo. Na mtazamaji, mmea huu unafahamika kama mziwaziwa. Kwa wale ambao ni wataalamu wa miti hii wanaweza kutufahamisha mmea huu kitaalamu unaitwaje. Lakini kwa uchache tu, mmea huu unaweza ukatibu maradhi kama yafuatayo. Maradhi ya kwanza, mmea huu unaweza kutibu UTI sugu, lakini pia unaweza ukatibu masuala ya nguvu za kiume, unaweza ukatibu maradhi ya pelvic inflammatory disease ama PID. Lakini pia mmea huu unaweza ukatibu ukasaidia katika masuala ya uzazi kwa wanawake. Pia mmea huu unaweza ukatibu madonda ya tumbo ambayo yamekuwa ni sugu. Lakini pia vile vile mmea huu unaweza ukatatua tatizo la hedhi ambayo haina mpangilio, lakini vile vile hedhi ambayo haikati, kwamba inakuwa ni yenye kutoka tu, mtu anaweza akakaa nayo karibia mwezi mzima au wiki tatu au zaidi. Lakini pia inatibu maradhi ya kansa. Pia mmea huu unaweza ukatibu matatizo ya chango kwa wanawake. Mmea huu vile vile unaweza ukatibu ganzi, wale wanaosumbua na ganzi na miguu kuwaka moto. Pia mmea huu unaweza ukatibu maradhi ya tumbo, lakini vile vile ni dawa nzuri sana ya macho mmea huu. Mmea huu vile vile unaweza ukatibu mba ama utangotango, lakini pia mmea huu unaweza ukatibu presha ya kupanda. Mmea huu pia unaweza ukatibu kisukari kwa ufanisi wa hali ya juu. Pia mmea huu hutoa au kutibu tatizo la kutoka na damu katika fizi. Lakini pia mmea huu vile vile unatibu tatizo la kuhara damu kwa wale ambao wanakuwa na hara damu, pia mmea huu unaweza ukatibu. Lakini pia ni miongoni mwa dawa nzuri kabisa za kutatua maradhi ya jino. Pia kwa mama mjamzito ambaye bado ana bridi, pia tiba hii ina dawa au mmea huu unaweza ukatatua tatizo hilo. Kwa wale wenye fangasi sugu, sehemu za siri, fangasi aina zozote zile, mmea huu pia unaweza ukatatua matatizo hayo. Pia kwa wale wanaosumbuliwa na gesi tumboni, mmea huu unaweza ukatibu. Pia chango kwa watoto wadogo, unakuta mtoto anajikunja kweli kweli kutokana na lile chango, basi dawa hii au mmea huu unaweza ukatatua. Kwa lugha nyepesi, mmea huu unaweza ukatatua maradhi mengi. Lakini hayo niliyoorodhesha hapa, tutakwenda kuangalia moja baada ya lingine ni namna gani mmea huu unaweza ukatibu maradhi hayo. Kwa kuanza tu mtazamaji, kwa tatizo la UTI sugu pamoja na PID, ikiwa wewe mtazamaji wa video hii unasumbuliwa na maradhi ya UTI sugu, UTI imekuwa haisikii dawa, lakini vile vile kwa wale wanaosumbuliwa na matatizo ya PID, wanatakiwa watumie dawa hii kama ifuatavyo. Watachukua majani ya mmea huu, ikiwezekana pia unaweza ukachukua majani pamoja na mzizi wake, yani ukachukua mmea mzima wa huu mziwaziwa. Baada ya kuchukua huu, utauweka katika chombo chako au utausafisha kwanza vizuri kwa ajili ya kuutoa uchafu. Baada ya hapo utaweka katika chombo chako, utatia maji, baada ya hapo utachemsha na utakuwa unakunywa kikombe kimoja mara tatu kwa siku, asubuhi, mchana pamoja na jioni. Kwa hiyo utatumia hivi kwa muda wa takriban siku 7 mpaka siku 10. Mtazamaji wangu, utaweza kutibu maradhi hayo ya UTI sugu, lakini vile vile ikiwa ni PID na yenyewe inaweza ikatoweka kabisa. Lakini pia ukihitaji kuutumia mmea huu kwa ajili ya tiba za nguvu za kiume, kwa wale ambao wanahitaji kutumia mmea huu kwa kutatua maradhi au kutatua tatizo la nguvu za kiume, basi ni rahisi sana kutumia mmea huu. Utakachotakiwa kukifanya kutoka katika mmea huu ni kuchukua majani peke yake ya mmea huu kiasi cha kiganja kimoja, na baada ya kuchukua majani hayo utakwenda kutafuta, unatafuta karanga mbichi. Baada ya kupata karanga mbichi, unachanganya, unatafuna pamoja na majani hayo. Unafanya hivi mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni, na utafanya hivi kwa muda wa siku 7. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi nguvu za kiume zitaongezeka na utakuwa unaweza kurejea tendo zaidi ya mara moja. Huu ni mziwaziwa.
Vile vile kwa mtu ambaye anahitaji kutumia kwa ajili ya uzazi, hapa kidogo nitaweza kuweka nukta kwa sababu kuna maelezo marefu kidogo, sababu mti huu unaweza ukatumika na kuchanganyia miti mingine, inakuwa ni bora zaidi. Sasa kwenye uzazi, moja kwa mtu ambaye anahitaji kujitatulia tatizo la uzazi, ametafuta tiba mbadala kwa muda mrefu ili kujiweka katika mazingira kuweza kupata mtoto lakini amekosa, basi anaweza akatumia mmea huu wa mziwaziwa. Lakini mmea huu wa mziwaziwa anautumia na mmea gani? Anatumia na mmea ambao unajulikana kama mzalia nyuma, ambao ndio huu unauona hapo, ni mmea unaojulikana kama mzalia nyuma. Mzalia nyuma unachukua mmea mzima, lakini vile vile mziwaziwa na wenyewe unachukua mmea mzima, unachukua mimea ya kutosha. Baada ya kuichukua hiyo, unaweka katika chombo chako cha kuchemshia, unaweka maji, unachemsha, unakunywa. Na hapa vizuri mtu anatakiwa kutumia kipindi yeye anapokuwa ameingia katika siku zake, hapo ndipo anapoanza kutumia mpaka siku 7, anatumia mara 3 kwa siku. Kwa hiyo mtazamaji, hii ni moja ya dawa nzuri kabisa ambayo inaweza ikatatua. Hiyo ni aina ya kwanza ambayo mtu anaweza akatumia. Lakini vile vile ikichanganywa na mmea huu wa mzalia nyuma, dawa hii haifai kwa mtu ambaye ana ujauzito tayari kutumia, kwa sababu inaweza ikamsababisha ujauzito ule ukatoka. Kwa hiyo ni bora anatumia mtu ambaye yeye hajapata ujauzito ndio anatakiwa kutumia dawa hii. Lakini pia na aina ya pili ya kutumia mmea huu ni kuchukua mmea mzima huu wa mziwaziwa, alafu kisha anachukua na mmea huu ambao unajulikana kama mkunde poli au mkunde kunde, anachanganya pamoja. Basi hii inaweza ikasaidia yeye kuweza kupata ujauzito. Anatumia vile vile, anachanganya vile vile pamoja. Sasa hapa kuna uchanganyaji wa aina mbili. Ikiwa mtu yeye shida yake ni aina moja tu, ni kutaka mayai kupevushwa, basi atachukua majani ya mmea huu wa mziwaziwa, kisha atachanganya pamoja na majani ya mmea huu wa mkunde pori au mkunde kunde. Basi atachemsha pamoja, atachuja maji yake na atakuwa anakunywa, na hii itatibu tu tatizo au itasaidia kupevusha mayai kwa mwanamke. Lakini ikiwa yeye anahitaji kutatua matatizo yote, kwa mfano anahitaji kusafisha kizazi, anahitaji pia kutatua tatizo la chango, lakini pia vile vile anahitaji kupevusha mayai, basi dawa hii anatakiwa atumie mizizi ya mmea huu wa mkunde poli pamoja na majani yake, kisha anachanganya na majani ya mziwaziwa kwa kiwango sawa. Mziwaziwa ulingane na viwango vya hivi vitu vingine kwa pamoja, atachemsha kisha ataanza kutumia. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ndani ya muda mfupi ataweza kufanikiwa kupata ujauzito. Huu ni mmea wa mziwaziwa na faida zake. Kwa wale ambao wao wanahitaji kujitatulia maradhi ya madonda ya tumbo, basi utachukua mmea huu wa mziwaziwa. Utachukua mmea ambao hapo utachukua majani peke yake. Kisha baada ya hapo utachukua majani pia, au utachukua mmea mzima wa mmea huu ambao unauona hapo, si ufahamu jina lake. Kwa utachukua mmea huo utachanganya na majani ya mmea wa mziwaziwa, utaweka katika blender, utasaga vizuri, utatengeneza juisi yako, utakuwa unakunywa kikombe kimoja mara glasi moja mara tatu kwa siku, asubuhi, mchana na jioni, na utatumia kwa muda wa siku 21 mpaka siku 30. Kwa hiyo kwa mtu atakayefanya hivi basi ataweza kujitatulia na kujitibia maradhi ya madonda ya tumbo. Lakini pia kama utashindwa kutengeneza juisi yake, basi unaweza ukatumia mimea hii ukachemsha kisha ukawa unakunywa maji yake, lakini juisi ni bora zaidi kuliko yule ambaye amechemsha. Kwa wale ambao wana matatizo ya hedhi, hedhi isiyokata, hedhi isiyokuwa na mpangilio, lakini vile vile kwa wanawake ambao wana matatizo au wana maradhi ya chango, watu hawa wenyewe wanaweza kaitumia mmea huu, wakautumia mmea huu wa mziwaziwa kwa kuchukua mmea mzima, kisha anachukua na mizizi ya mti huu ambao unafahamika kama mkunde pori. Unachukua mizizi ya mkunde pori unachanganya na mmea huu wa mziwaziwa pamoja yani unachukua mmea mzima wa mziwaziwa pamoja na mizizi ya mmea huu wa Mkunde pori unachemsha, kisha mgonjwa anakuwa anakunywa glasi moja mara tatu kwa siku, na atatumia kwa muda wa siku 7, ataweza kupona kabisa maradhi hayo. Kama hedhi ilikuwa haina mpangilio itakaa katika mpangilio, lakini vile vile kama hedhi ilikuwa imepitiliza, yani anakaa nayo siku nyingi, si mtu anaweza kaa wiki mbili, mtu mwingine anaweza kukaa nayo mpaka miezi miwili hedhi haikati. Akitumia ndani ya siku hizo 7, basi ile hedhi itaweza kukatika kabisa. Huo ni mziwaziwa mtazamaji, bado tunaendelea kuangalia ni namna gani ambavyo unaweza ukatatua maradhi mengi katika miili yetu. Pia tukija katika maradhi ya kansa, najulikana kansa jinsi ambavyo ni hatari, kansa jinsi ambavyo inasumbua. Utachukua mizizi ya mmea huu wa mziwaziwa na baada ya hapo utaichemsha na utakuwa unampa mgonjwa wa maradhi hayo ya kansa kutwa mara tatu kikombe kimoja au glasi moja kutwa mara tatu mpaka pale hali yake itakapokuwa imekaa vizuri. Mtazamaji, hii ni dawa moja nzuri sana kwa mgonjwa ambaye anasumbuliwa na kansa. Kwa wale ambao wanasumbuliwa na maradhi ya ganzi, miguu kuwaka moto, mmea huu vile vile hauko nyuma. Pia unatatua matatizo aina hiyo. Na hapa mgonjwa atatakiwa kutumia mmea mzima wa mziwaziwa, lakini vile vile atachukua majani ya mmea wa mronge atachanganya pamoja. Mmea wa mronge ndio huu ambao unauona. Kwa hiyo atachanganya pamoja na mmea huu wa mziwaziwa, kwa pamoja atachemsha, na kisha baada ya kuchemsha atakuwa anampa mgonjwa, anatumia glasi moja mara tatu kwa siku, asubuhi, mchana na jioni, na atatumia kwa muda wa siku 21. Mtazamaji, hii ni dawa ambayo inatibu maradhi mengi na yote niliyoorodhesha tutayamaliza katika video hii. Lakini vile vile kwa maradhi ya macho, mtu ambaye anasumbuliwa na macho, jicho linauma, jicho limekuwa jekundu, kuna watu wengine wanasumbuliwa na maradhi ya mtoto wa jicho, isipokuwa tu maradhi ya presha ya macho, dawa hii ndio haitibu, lakini maradhi mengine yote ya macho yaliyobakia dawa hii inaweza ikatibu. Na hapa utatakiwa kutumia kitu kimoja tu, ni majani ya mmea huu. Majani ya mmea huu ukiyakata kidogo, unaona kuna kama hali ya umaziwa maziwa, basi yale maziwa maziwa ndiyo yanatumika, unaweka katika jicho, unamwekea katika jicho mara tatu kwa siku. Unaweka vile viditone au drop zile za maziwa maziwa yanayotokana katika huu mmea wa mziwaziwa, unamwekea katika jicho. Na baada ya hapo unachukua majani mengine ya mmea huu wa mziwaziwa, una ya blend, unatengeneza juisi. Hiyo juisi anakuwa ananawa asubuhi na jioni, ananawa usoni asubuhi na jioni. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu maradhi hayo ya macho yatapona ndani ya siku 7. Kwa hiyo huu mmea ni mmea ambao una maajabu makubwa sana, na kwa wale ambao wanasumbuliwa na maradhi ya utangotango ama mba, basi atachukua majani ya mmea huu wa mziwaziwa kisha atasugulia katika lile eneo ambalo linasumbuliwa na hizo mba au utangotango. Atakuwa anafanya hivyo mara mbili kwa siku au kila baada ya yeye kumaliza kuoga, basi anajisugulia kwa kutumia majani ya mmea huu wa mziwaziwa na ataweza kupona kabisa maradhi hayo ya utangotango ama mba. Kwa yule ambaye anasumbuliwa na presha ya kupanda, kama mtu anasumbuliwa na presha ya kupanda, basi anachukua majani ya mmea huu vizuri, anaenda kutafuta katika duka la dawa za asili dawa inayofahamika kama Habati Raihani. Hapa bahati mbaya sijaiweka, lakini ukienda katika maduka ya dawa za asili ukaomba, naomba nipatie Habati Raihani. Kwa hiyo ukishaipata hiyo, utachukua na majani ya mmea huu unachemsha pamoja, anatumia kila baada ya siku 3 anatakiwa aende akapime pressure. Ikiwa bado haijakaa sawa, utaongeza siku 3 nyingine mpaka pale hali itakapokaa sawa. Kwa uhakika ni ndani ya siku 9 pressure ya kupanda itakuwa imepona kabisa. Lakini vile vile kwa mtu ambaye anahitaji kutibu kisukari, hii ni pia ni dawa nzuri sana ya kisukari. Hapa sasa kuna namna mbili za kutumia kutibu kisukari. Aina ya kwanza ni kutumia majani ya mmea huu wa mziwaziwa, kisha unachanganya na majani ya mmea huu ambao unajulikana kama mzaria nyuma. Kwa pamoja ukishachanganya unakuwa unampa mgonjwa anatumia. Ikifika siku 5 baada ya yeye kuanza kutumia, anatakiwa apime hicho kisukari kama kimeshuka.
Kwa lugha nyepesi inatibu kisukari. Kwa hiyo mtu kama kisukari kimepanda, basi atachukua majani ya mmea huu wa mziwaziwa, na baada ya kuchukua majani ya mziwaziwa atachukua na majani haya ya mmea wa mzalia nyuma, atachanganya pamoja, kisha anachemsha, anakuwa anakunywa glasi moja mara tatu kwa siku, asubuhi, mchana na jioni. Ikifika siku 5 anatakiwa kapime hiyo sukari kama imeshuka, imekaa revo au bado. Kama bado atakuwa anaongeza siku mbili mbili, kisha anakwenda kupima mpaka pale itakapokaa levo. Ukitumia kupitiliza, ukaamua tu kutumia, mfano labda ukaamua kutumia wiki nzima, inaweza ikakuletea matatizo kwamba sukari ikapitiliza na ikashuka zaidi. Kwa hiyo ndio maana unaambiwa kila baada ya siku 5 za kwanza unatakiwa upime, na baada ya hapo unatakiwa uwe kama haijakaa level unatumia siku 2, kisha unapima mpaka pale itakapokaa level. Hapo ndipo utakapoachia kuendelea kutumia dawa hii. Pia kwa wale ambao wana tatizo la kutoa damu katika fizi, ni rahisi tu, unachukua kama wewe unatoa damu katika fizi, unachukua majani ya mmea huu wa mziwaziwa, unakuwa unatafuna mara kwa mara. Utafanya hivi ndani ya wiki moja, hilo tatizo la kutoa damu katika fizi litaweza kupona mara moja. Pia kwa tatizo la jino, ikiwa mtu anasumbuliwa na jino, basi vile vile dawa hii inaweza ikatibu maradhi hayo ya jino. Hapa kuna njia mbili anatakiwa kuzitumia zote kwa wakati mmoja. Njia ya kwanza anatakiwa atumie majani ya mmea huu wa mziwaziwa, anakata yale majani, anatoa ule utomvu wa yale majani au yale maziwa yale majani ndio anaweka katika jino, katika ile sehemu ya jino ambayo linauma, anaweka asubuhi na jioni. Na vile vile anakuwa anachemsha majani haya ya mmea wa mziwaziwa, anaweka katika kikombe, alafu anaasamia, anapanua mdomo wake kuelekea katika kikombe, anafunika, ni ule mvuke wa kikombe wote ulio katika ule mvuke wa dawa ambao upo katika kikombe wote uingie katika kinywa chake. Atafanya hivyo kwa muda wa dakika 5, na anafanya hivyo ni mara moja kwa siku. Ndani ya siku 7 jino litaweza kupona kabisa. Kwa matatizo mengine ambayo ni kama maradhi ya tumbo ya aina zote, lakini vile vile kwa mtu ambaye anasumbuliwa na tatizo la kubleed, hapa ni kwa mjamzito ambaye ana bleed, lakini vile vile tatizo la fangasi, gesi tumboni, kwa chango kwa mtoto, hawa wote wenyewe watatumia majani au mmea mzima wa mti huu au wa mmea huu wa mziwaziwa. Watatumia vipi? Utatumia kuchemsha, kisha baada hapo unakuwa unakunywa glasi moja mara tatu kwa siku, isipokuwa tu kwa mtu ambaye ni mjamzito anayebleed, atatumia ndani ya siku chache, atatumia ndani ya siku 7, hiyo hali itaweza kutoweka. Kwa maradhi ya tumbo mtu atatumia ni kati ya siku 3 mpaka siku 5, hali hiyo itakuwa imekoma. Na kwa mtoto ambaye anasumbuliwa na chango, yeye atatumia kikombe cha kahawa mara tatu kwa siku, tofauti na watu wazima ambao wao watatumia kikombe kizima. Kwa hiyo huu ni mmea wa mziwaziwa. Na kufikia hapa mtazamaji, sina la ziada. Kwa yoyote ambaye atakayekuwa na swali anaweza akakomenti hapo, kisha mimi nitamjibu kwa wakati. Wewe ambaye bado hujasubscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali katika channel yetu hii.